Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura Osman Kopa na Khadija Kopa, yani mama yake mzazi. Kati ya mastaa ambao unaambiwa wanathamini sana mama zao ni pamoja na Zuhura. Yaani Zuhura anafanya chochote, anafanya kila kitu ili mama yake aishi vizuri, maisha yawe safi. Ni moja kati ya mastaa ambao huwa wanawathamini sana wazazi wao, na ni kitendo ambacho kinasifiwa sana na mashabiki wake wakisema kwamba Zuhura anafanya jambo zuri sana kumpambania mama yake, kumsifia mama yake. Lakini hii imetokana na baada ya Zuchu kuweza kuposti moja ya picha safi kabisa ambayo inamuonyesha mama yake akiwa kwenye gari ambalo alimnunulia yeye mwenyewe akampa kama zawadi, lakini Zuchu akiwa nje afu akapiga selfie. Moja ya issue ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, huku wadau wakisema kwamba ninapenda Zuchu na mama yake wanavyoishi kwa raha. Ni moja ya watu ambao wanaishi kwa raha sana ni Zuhura. Zuchu bana amekuwa akimpenda sana mama yake. Zuchu anampenda sana mama yake. Ni kati ya mastaa wachache ambao wanawapenda wazazi wao. Kuna watu ambao wanakipata pesa wanawasahau wazazi kabisa, hao wapo na hiyo ipo na haiwezi ikatoweka. Lakini Zuchu kwake sio hivyo. Zuchu ameendelea kumpenda mama yake na maoni yamekuwa ni mengi sana wakimsifia Zuhura kuendelea kumpenda na kumthamini mama yake. Mama ni mama tu jamani. Inabidi tuwapende wazazi wetu, inabidi tuwapende mama zetu, tuwapende baba zetu, tuwapende ndugu zetu. Hata kama ukipata mafanikio, kumbuka huyu ni mama yako, amekupigania miezi 9, amekukuza kwa shida na tabu. Kwa hiyo ukipata mafanikio angalau hata kidogo, mkumbuke na mzazi wako. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Zuhura kuposti moja ya picha hiyo. Kama huyu hapa akasema kwamba mama yake ana hela za kutosha, hana shida na hela za mwanae upo. Yani mama yake mzazi, mama yake na Zuhura, unaambiwa ana pesa ya kutosha, kwa hiyo hana shida na pesa za Zuhura. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba kumtunza mzazi wako sio mpaka awe na hela, mpaka sio awe hana kitu. Acha upumbavu wewe. Ukifikia umri wa kuwatunza wazazi, watunze tu kwa unachojaliwa nacho. Ama wewe hawa wewe hawana huo uwezo au wanao, wewe ni wajibu wako kuwatunza. Lakini yeye akasema kwamba sijakataa kumtunza mama, umeelewa nilichomaanisha? Umeelewa Kiswahili wewe au umetoka nchi jirani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiwa unataka umtunze nani tena? Lakini huyu hapa akasema kwamba hapa kweli yuko vizuri, sio wengine wanawakataa wazazi wao waliowazaa, laana kubwa sana hiyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo ulitaka akutunze wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani, mtoto wa mama yetu Zuhura, Mungu akubariki, uendelee kumtunza mama yako. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo nafilita jamani. Lakini huyu akasema kwamba mama mkwe wa jua kali huyu. Lakini huyu hapa akasema kwamba ni wachache sana wenye akili za kuwajali mama zao au baba zao, haswa wakifanikiwa. Hii ndo zawadi kubwa kwa wazazi. Lakini huyu hapa akasema kwamba wengi wanawatunza waume zao kutwa nzima. Lakini huyu hapa akasema kwamba amtunza mama yake kumnunulia gari, wewe utabaki kusema ya watu, ya kwako yamekushinda, wewe endelea tu. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema yuko vizuri. Lakini huyu hapa akasema kwamba tuache kidogo tuna Insta huko bize medali za harusi ya mama yake Lomi. Tuache kidogo Insta, tuko bize na medali na harusi ya mamake Lomi. Lakini huyu hapa akasema kwamba yani natamani apate mme au amuoe, yalabi aache kuzidi kuzini na kapenda aka katoto vile anavyompenda mama yake. Yani huyu anamwombea Zuhura Apate mme amuoe ili aache kuzini, kwa sababu anakapenda haka katoto vile tu kanavyompenda mama yake. Lakini huyu hapa akasema kwamba mashallah, uzima wake Allah azidi kukupa mwingi sana, uzidi kuangalia malaika wetu. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo upendo wake huo, hakuna kama mama jamani, hakuna, hakuna, hakuna kama mama. Nani kama mama? Christian Bella alikwambia nani kama mama? Mama alikuwa halali mpaka pale atakapohakikisha umelala. Nadhani kama umelelewa na mama, mama aliye bora, na nafikiria unajua upendo wa mama, nafikiria unafahamu malezi ya mama, nafikiria unafahamu mama anafikiria nini kwa mwanaye. Hakika mama zetu huwa wana upendo sana. Hakika mama zetu ni wa kuwapongeza na kuwapa zawadi kede kede. Endapo tu Mwenyezi Mungu atakapokufanikisha angalau hata kama ni kidogo, mpatie mama yako zawadi. Usikalie kuwapatia wengine, hata mama yako mkumbuke. Mama yangu ana upendo mkubwa sana kwangu. Nafikiria hata mama yako na wewe ana upendo mkubwa sana kwako. Tuwajali mama zetu, tuwapende mama zetu, tuwasamini mama zetu. Mama zetu wamepitia wakati mgumu, manyanyaso, ili tuwaweze kutulea, kwa sababu inapaswa tuwapende sana mama zetu. Kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako cha kupatia umbea.